Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Suzana John. Nimekuja kujitoa kwenye chama cha kichawi.
Unaitwa nani?
Suzana John.
Nani amekuingiza kwenye hicho chama?
Mama.
Amekuingiza toka lini?
Nikiwa mdogo.
Amekuingiza tokea ukiwa mdogo.
Ndio.
Amekupa kazi gani?
Malkia.
Wewe ni malkia wa kitaifa au wa kimataifa?
Ndio. Kitaifa.
Kitaifa.
Ndio.
Unasoma darasa la ngapi?
Ndio. Nimeingia kidato cha tatu.
Form 3.
Ndio.
Okay. Sasa umekuja na nani hapa?
Nimekuja na mama.
Umekuja na mama yako.
Ndio.
Hebu muite.
Mama njoo. Fabiola.
Yes.
Ehe, mama karibu. Unaitwa nani mama?
Fabiola Peter Shayo.
Fabiola Peter Shayo. Wewe ni Mchaga?
Ndiyo.
Wa wapi?
Wa Rombo.
Rombo.
Ndiyo.
Rombo Mashati, Rombo nini pale?
Rombo Mkuu.
Mkuu Rombo kabisa pale.
Ndiyo.
Sasa huyu ni nani kwako?
Mwanangu wa kufikia.
Aha, yani umeolewa na baba yake huyu.
Ndiyo baba.
Ni mama yake alikuwa mke wa kwanza
Ndiyo baba.
ambapo alikuwa na ndoa.
Hapana, walikuwa wanaishi tu baba.
Walizaa watoto wangapi?
Alizaa mtoto mmoja ambaye ni Suzani baba.
Ndio huyo hapa.
Ndiyo baba.
Alafu baadaye ndo ukaolewa sasa wewe.
Ndiyo, niliolewa Suzani akiwa na miaka 3.
Miaka 3.
Ndiyo baba.
Sasa nini kimetokea?
Alikuwa anaumwa kitovu, nikamleta kitovu anasumbua kutoka Rombo, yeye anaishi Rombo na bibi yake. Ndio
Kwamba alikuwa anaumwa, alikuwa na tatizo la kitovu na kifafa.
na kuzimia kila siku. Ndiyo baba.
Alafu sasa wewe ukamleta kwenye maombi ili kitomvu kije kipone sasa.
Nikamleta kwenye maombi. Ndiyo baba.
Kumbe sio kitomvu, ni tumbo, friji la kuwekea nyama za watu sasa.
Ndiyo baba.
Likalipuka.
Ndiyo baba.
Ndio ukajua sasa kwamba mwanao ni mchawi.
Sijajua mimi baba. Ni kwangu.
Haujaelewa, ndio unajua hapa saa hizi kashatuambia.
Yes.
Unajua hizi chenga unaweza ukapigwa huko, mtoto kakupita juu kwa juu, alafu akaenda kujisalimisha.
Amen.
Ndo sasa unaelewa, si ndio jamani?
Amina.
Sasa si unaona umeshajua, sio? Umeshafahamu sasa.
Nimejua baba.
Pole sana.
Asante.
Sasa usilie kwanza, Morombo.
Hapo.
Hapa Yesu ameshakusaidia. Ungeshaliwa nyama, lakini kwa kumkimbilia Yesu kuna usalama tele.
Amen.
Hebu piga makofi yaliyochangamka. Kumkimbilia Yesu kuna nini jamani?
Kuna faida.
Kuna usalama tele.
Amen.
Na ndio maana Yesu sasa amekufichulia haya. Sasa usimchukie mtoto kwa sababu tayari ameshaamua kujisalimisha, na kujisalimisha kwake ni uponyaji wenu familia nzima.
Na baba.
Pole sana. Asu, nenda pale.
Asante baba.